Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, World Trending TV kama kawaida yetu tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea wewe habari, taarifa na matukio yote yanayovuma. Na leo World Trending TV tumekwenda kumtembelea msanii, comedian mkubwa sana na maarufu sana nchini Tanzania, almaarufu Mzee Senga, akieleza kifo cha pacha wake Mzee Pembe. Naam, nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla hatujaendelea usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari, taarifa na matukio yote ambayo yanapostiwa na World Trending TV. Naam, e bwana, World Trending TV imepiga story mbili tatu na msanii comedian Mzee Senga akieleza kifo cha rafiki yake ama pacha wake Mzee Pembe. Naam, Mzee Senga bwana anasema kwamba kwanza nasikitika sana kueleza haya kwa sababu Pembe ni rafiki yangu na zaidi ya rafiki, Pembe ni kama ndugu yangu. Ni mtu ambaye tumefanya kazi kwa muda mrefu, si chini ya miaka 35 40, lakini ni mtu ambaye hatujawahi kugombana hata siku moja. Lakini pia Pembe ni rafiki zaidi ya rafiki. Pembe naweza nikasema ni ndugu yangu kwa sababu ninaposhikwa mimi na shida, nikimfuata yeye najua nitapata utatuzi, hata kama sio wa fedha, lakini ushauri lazima nitapata. Lakini pia anasema kwamba Mzee Pembe ni mtu ambaye charming sana, ni rafiki ambaye tulizoeana, na sometimes nikifikiria mimi kuendelea na hii tasnia ya uigizaji nahisi kama nitashindwa kutokana yeye hayupo. Hata kama nikipata mtu wa kumechi naye, lakini bado pengo lake halitaweza kuzibika kwangu. Hayo ni maneno machache ambayo ameeleza Mzee Senga. Lakini Senga anaendelea na kusema kwamba sometimes nawaza niachane na hii tasnia kwa sababu nahisi kila nitakapokuwa on set nitakuwa tu namuwaza rafiki yangu Pembe na pengo lake haliwezi kufichika. Pembe ni rafiki yangu mkubwa sana. Pembe ni mtu ambaye ukiwa na shida anakusaidia kwa wakati, ikiwa tu hiyo shida ipo ndani ya uwezo wake. Lakini anasema Pembe tangia anaumwa mimi nilikuwa naye bega kwa bega, na mpaka mara ya mwisho ananiaga, anapelekwa hospitalini kulazwa, mimi nilikuwa naye, mimi nikiwa na Mtanga, lakini na familia yake na familia yangu mimi pia. Mzee Pembe anatuaga, anasema jamani, mimi nawaacha na kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu, ila niombeeni dua nitarudi salama inshallah. Lakini haikuwa hivyo, kwa bahati mbaya amenitoka. Nasikitika sana kumkosa rafiki yangu.